Yanga kwanza, kocha ni timu ambayo inafukuza sana makocha. Huyu ni kocha wao sio 30 tangu ameanza kufukuza.
Kufukuza.
Kwa hiyo kila siku kila akiamka kocha. Hawakai na kocha kwa muda mrefu. Hiyo ni sababu ambayo inapelekea wao msimu huu kudrop. Na sio tu hapo. Yanga atadrop mpaka mtashangaa. Hata kwenye ligi kuna timu zitamfunga Yanga tofauti hata na Simba. Ziko timu zitamfunga tu Yanga mara kibao.
Na mwenyewe unamtamani kumpasua.
Tampasua vibaya mno kwa pira matatu.
Unamtamani.
Kwa pira matatu. Pira siga. Pira mahereni. Tampasua vibaya mno.
Kwa sasa hivi Wanyamwezi mnapiga pira la Kinyamwezi.
Sisi pira si pira tatu saizi hatuna shida. Kwa hiyo Yanga na feri hapo kubadilisha wakocha kila wakati kwa muda mfupi. Unamwona Sidra Mavok kutoka Sidra Mavok kuja Sidra Mavok, Gamondi, alafu kuna kocha yule alikuja hapa nani yule
Huyu aliyekuja alikwenda naye pia kafukuzwa.
Kwa zaidi yani ndani ya msimu mmoja wafukuza makocha watano. Maana yake hiyo inasumbua hata kuinject falsafa ya mpira kwenye kikosi ambacho kilichopo. Hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya pili ya Yanga iko na uongozi. Uongozi wa engineer nao ni shida kwa Yanga. Umepelekea timu yao kufeli. Shida ya tatu ni wachezaji waliochagua wengi ni wastaafu. Yanga ndio timu pekee imesajili wachezaji wastaafu. Yaani unacheza Simba kwa mafanikio makubwa. Ukifika hatua ya wewe kustaafu kwenda kula pension, tunakupeleka Yanga. Kwa mfano walivyomchukua Shabalala, wamempa milioni 900. Lakini Shabalala ameenda Yanga kama mstaafu. Ndio maana kwenye benchi kila mechi hapangwi, anakaa benchi. Kwa ameenda kula pension. Kwa hiyo kuchukua wastaafu naye pia imepelekea nao kudrop kwa Yanga Afrika. Lakini kitu kingine cha nne, hawajui kucheza mechi za kimataifa Yanga Afrika. Hapo ndipo wanapofeli na Yanga. Na wanapozidiwa na Simba.
Kwa wana kila sababu ya kupata darasa kutoka kwenu.
Kujifunza. Yaani Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba jinsi ya kucheza mechi za kimataifa. Simba anajua kucheza mechi za kimataifa sababu tayari ameshakuwa mkomavu. Kuna nyakati tushakufungua na Udisongo, tukatolewa kuna hatua za awali. Nakumbuka? Kuna kitu tulijifunza. Tushafungwa bao 5 na AS Vita, tushafungwa bao 5 na National Al.
AS Vita.
Kipindi kile tulikuwa tunajifunza jinsi ya kupambana na mpira wa Afrika ili tufike huko kwa wakubwa. Tushachukua shule sana, tushakula sana lecture. Sasa hizi tumekuwa wakomavu. Kwa hiyo ndio maana unaona hata jana hatukufunguka sana kwa sababu tunacheza kwa tahadhari kwamba hii ni CAF Champions League na anayefika hatua hiyo yote yote anakuwa bora. Kwa hiyo ukizubaa kidogo unafanyaje?
Unatolewa.
Unatolewa. Unaelewa?
Ndio.
Na ndio maana tukacheza kwa tahadhari kubwa huku tukiwaangalia ubora wao ni upi, madhaifu yao ni yapi, ili mwalimu wa madhaifu hayo ayatumie kupata ushindi. Kwa jana tulikwenda sisi kwanza kupata draw ya kwanza, la pili kushinda if possible. Kwa tulipoona madhaifu yao yako hapa, ndio tukafungua booster tukashinda. Yanga wao wanakwenda kucheza CAF Champions League kama vile wanakwenda kucheza na Mungo au wanakwenda kucheza na Coast au na KMC. Yaani maswali ligi kuu wanataka kuhamishia wapi? CAF Champions League.
Champions League.
Tofauti huku hata approach tofauti, maandalizi tofauti, kila kitu mpaka mipango ni tofauti na ligi kuu. Ndio maana wao wanafeli, sisi tunafanikiwa.
Tumeona Prince Dube akibadilisha muonekano. Sasa hivi amekuja na kipara kikiwa na mafuta mengi sana. Hii inaonekana kama inamuongezea mizuka ya kwenda kuivusha timu yake.
Hamna masharti ya mganga.
Yale ya kunywa kipara ni masharti ya mganga.
Alikwenda kwa mganga akashauriwa anyoe kipara ili aweze kufanikiwa.
Lakini mtu wa Mungu yule.
Sasa kwani watu wanaosali wengi sana ndio wachawi kinoma. Alafu nenda msibani okopa sana, watu wanakaa msibani safu za mbele afu wanalia sana. Jamani.
Wale ndio wamemaliza matukio.
Yaani wale ndio hatari.
Bwana, nipitishe kidogo.
Unaelewa?
Mligo tayari kashamfanya kumsahau kabisa mzee wa pension Shabalala.
Mimi niliwaambia mashabiki wa klabu ya Simba, Anthony Mligo atatusaulisha Shabalala. Sasa hivi Simba watu wazungumzii Shabalala. Kuna watu wengine wameenda mbali sana, wanamuita man of the bench Shabalala.
Na hili sisikii kabisa. Kwani kwa Boka ana uwezo kuliko Shabalala?
Mimi sitaki ni mshikaji wangu. Shabalala ana uwezo kushinda Boka, lakini Yanga wanamwamini zaidi Boka kuliko Shabalala.
Kwa nini wamemnunua?
Si nimekwambia ni timu ya wastaafu.
Kwa mwanao kaenda kustaafu.
Ni mshikaji wangu ameenda
Alichokivuna kimemtosha, ndio maana kaenda kustaafu.
kimemtosha
Na wewe una akili kama mwanao kwamba alichokivuna Simba kimemtosha.
kabisa. Mkude amecheza Simba miaka 14. Miaka
14.
Yanga akamchukua kaenda kustaafu. Chama amecheza Simba miaka 7.
Mwaka wa 8 ameenda Yanga kustaafu. Leo yuko wapi Chama?
Singida na Wamoto.
Sasa Shabalala amecheza Simba miaka 11. 10 Wanamsubiria Shabalala.
Na moja captain.
Kastaafu kaenda kula pension. Brother, kuna wengi tu watastaafu Simba wataenda Yanga. Yaani njoo Simba ucheze mpira, ukikaribia kustaafu sisi tunakuonyesha timu ya kwenda kula mafao. Unaelewa vizuri.